Sisi tumekuja kwenu sio kuwaambia, kuwasikiza, na tumewasikiza kwa makini sana. Tumerekodi notes, tukirudi kwa backroom na wataalamu wetu akina Ndii, tunaenda kurekebisha na kuboresha yale wamesema, wamefanya kutokana na yale mmesema. I want to assure you, fellow Kenyans, that KENYA KWANZA means business. And the business we mean is that nobody will be left behind. Tutazunguka na kutembea na kila mtu in the path to prosperity. Tunataka kuencourage Wakenya wote to embrace savings. Kama unapata shilingi 500 kwa siku, ukisave 100, hiyo si pesa ya serikali, ni yako, and it can be handy at the right time. Na biashara itaendelea vizuri, kila mtu awe na furaha, awe na raha, awe anajiweza kulinda familia yake na kujilinda mwenyewe. Hii safari tuliyo nayo sio ya sisi wana KENYA KWANZA peke yetu, ni ya sisi zote, na ni forum kama hizi ndizo zinaboresha our thinking ya kwamba what we thought we knew, we can even do better, because a good idea will always give way to a better idea, and the better ideas you have put on the table zitasaidia sana, because a country that is so rich like Kenya but having people that are so poor cannot be proud among nations. Lazima tuhakikishe where families were 10 years ago cannot be where families will be today and will not be another 10 years. Kwa hivyo, asante sana kwa yale maono yenu mazuri yote, and they are going to make not only a difference for Meru, but we'll pick some of these ideas and improve them and replicate them in other places so that we can move with everybody.